Acha mambo yako, yani nimeshaiacha.
Umeacha nini?
Mimi nimeamua kuacha pombe bwana.
Wewe kuacha pombe ndio unakataa salamu yangu.
Nisalimie sasa.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Mm, kwema.
Na hivisu wapi?
Basi unajua tena mazingira baba.
Sasa nakushauri mwanangu, acha pombe.
Mm.
Acha ujambazi. Si tulikuwa tunakunywa wote pombe?
Mm.
Acha pombe, acha ujambazi, maisha yaendelee. Mama yako kashashuka hapa, nilimfukuza bila hata hatia.
Mm.
Kwa nataka sasa hivi niache pombe nikaokoke, niende nikamfuate tu nikamfuate mama yako.
Sasa baba, mimi niache hii kazi yangu, nitaishije hapa mjini?
Kwa nakula kutumia hiyo kazi.
Eh, hii ndio chakula changu kama wewe unavyo.
Sasa nikwambieje?
Eh.
Kwangu utoke. Ukiamua kuacha hivyo vitu, utarudi tu kwangu.
Alida.
Haina shida. Mimi namfuata tu.
Ngoja niende nyumbani hapa kwanza.
Mimi kesho namfuata mama yako.
Check cha kuuza hapa. Ndio.
Kuuza nini?
Kuna cha kuuza chochote kule?
Oh, usiniletee masiara. Mimi sasa hivi.
Utanikuta ndani.
Shwari, inakuwaje?
Kama kawa, uko poa.
Ah, shwari mwanangu.
Kwema bwana.
Ah, kwema kabisa. Unaelekea wapi?
Ah, mimi naelekea maskani hapa.
Eh. Poa mwanangu, mimi nataka nikachomoka hapo, kuna sehemu naelekea.
Ah, unaenda kutembea tembea.
Eh, mwanangu.
Ila samani lakini.
Eh.
Hivi yule binti unayokutana naye siku ile kule chocho, ni ndugu yako, ni rafiki yako, ni demu wako?
Yule ni mchumba wangu.
Ni mchumba wako?
Eh, ni mchumba wangu. Kwani kuna nini?
Eh, mmeonana lini?
Takriban kama wiki moja hivi, alafu nikipiga simu yake huwa haipatikani.
Sasa kama ni wiki moja babu sana.
Sanga tena?
Huyo demu nimemkuta mazingira ambayo sio mazuri. Mazingira hatari kwa ukubwa.
Si. Wapi tena huko?
Kuna sehemu fulani nimemuona kule ametekwa, yaani kiujumla ni kwamba ametekwa.
Ametekwa?
Ametekwa babu na wauni.
Kwani yaani inaendaendaje mpaka anatekwa yani?
Mwenyewe sielewi. Niliwakuta kule wakamteka, sijui amefanya nini hapo ndo sielewi.
Hem, nielekeze hapo vizuri. Oh, si. Hem, ushanichanganya. Ngoja kwanza nifike nyumbani hapo.
Haya.
Majirani na rafiki tulishakukanya sana amigo, heshimu mke na watoto wako, heshimu baba na mama nyumbani, na wakwe zako uwape heshima, shemeji zako pia waheshimu, tukawa sisi wabaya kwako, shauri wetu hauna maana, tukwache kama ulivyo amigo, sababu wewe ni bingwa wa maisha, mahali umeshaliwa amigo, mkeo huna habari naye, na leo yamekufika mambo, ubingwa wako na mke amekukimbia yeye. Majirani na rafiki tulishakukanya sana amigo, heshimu mke na watoto wako, heshimu baba na mama nyumbani, na wakwe zako uwape heshima, shemeji zako pia waheshimu, tukawa sisi wabaya kwako, shauri wetu hauna maana, tukwache kama ulivyo amigo, sababu wewe ni bingwa wa maisha, mahali umeshaliwa amigo, mkeo huna habari naye, na leo
Adingi. Kazi kazi.
Ah.
Mimi najikataa sasa hapa.
Kwema.
Fanya show upike.
Ngoja kwanza nikalimalime hapa ili mama yako akija hapa kute ni pasafi.
Eh. Okay.
Au unasemaje?
Sawa sawa.
Haya mwanangu.
Okay.
tukwache kama ulivyo amigo, sababu wewe ni bingwa wa maisha, mahali umeshaliwa amigo, mkeo huna habari naye, na leo yamekufika mambo, ubingwa wako na mke amekukimbia yeye. Majirani na rafiki tulishakukanya sana amigo, heshimu mke na watoto wako, heshimu baba na mama.
Oi, vipi? Inakuaje? Nikupe? Hautumii? Kufa na njaa iko hivyo.
Sitakufa.
Utakufa? Wewe bado una kiburi eh?
Kwa babu, unabishana naye nini huyu?
Muulize hivyo. Kwa wasikiliza sasa. Anaulizia.
Kwani uchoki ukao?
Nimechoka.
Unataka kubadilisha maamuzi?
Tabadilisha.